Up.
Maisha ya wokovu sio maisha ya kiholela. Ziko sheria zinazotuchunga. Maandiko yanasema kwamba sisi tumekombolewa tokana na roho ya mauti ipatikanayo kulingana na kitabu cha Warumi, ipatikanayo katika sheria ya dhambi. Genesis chapter 26 verse number 17. Tunaweza anza kusoma kutoka hapo. Asante, tupatie na Kiswahili tusome. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Naomba tusome sote pamoja mstari wa 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba vili Abrahamu babaye walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Abrahamu, naye akaviita majina kufuata majina aliyoviita babaye. Mstari wa 19, jamani, kwa sauti. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Aha, mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Mstari wa 23, sote kwa sauti tusome pamoja kama kanisa. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Jamani, tusome tena. Asante. Tunafahamu kisa cha Isaka. Bado naendelea na mfululizo wa mafundisho yale ambayo nimekufundisha hapa kwamba jinsi Wakristo wanavyoharibu kanisa, na taendelea kufundisha kutoka katika sehemu kama tatu muhimu kutoka katika Biblia ambavyo watu wanaopatikana mahali mambo mazuri yanapaswa kuendelea jinsi wanavyoyaharibu. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo Wakristo wanaharibu kanisa lao wenyewe. Aidha wanaliharibu kwa kukosa kulijenga, kulisema vizuri, wanakosa kulitendea mambo mazuri. Imagine ni kanisani peke yake ndipo tukitaka kujenga choo, washirika wanasema kuna kamati ya choo. Na hapa kuna mshirika mmoja amejenga flat peke yake, hata hajahusisha mke wake. You know, it is very funny. Alafu hiyo choo tunajenga mwaka mzima, lakini mshirika amejenga nyumba yake 6 months na akamia ndani. Ibrahimu alipokuwa hai alichimba visima vitatu. Alipokufa tu hivi, Wafilisti wakavizika. Na wakati ambapo yeye alikuwa hai alivichimba, Wafilisti hawakuvizika. Walivifunika vile visima kwa mchanga. Na alipokufa na amekwenda, visima hivyo havikuwepo tena. Mwanawe Isaka alipojitambua na kugundua visima vya baba yangu vilikuwa pale na kingine kilikuwa pale na kingine kilikuwa pale, akaamua atarudi kwa kile ambacho kilimtunza baba yake, kile ambacho kilisustain baba yake. Akaamua atakwenda kulocate hivyo visima na kuvichimbua. Lakini kumbuka, ili mradi Ibrahimu alipokuwa yuko hai, hawa Wafilisti walikuwepo na visima vikachimbwa wakiwepo. Kwa kuwa alikuwa bado yuko hai, hakuna kisima kilichofunikwa. Alipokufa tu hivyo wakafunika visima. Hivyo hivyo bado inatendeka hata leo. In your absence, your wells are covered. And it is very unfortunate kwamba your Isaac doesn't know where your wells are. Akina baba tulio hapa, akina mama tulio hapa, tuwaonyesheni watoto wetu mali zetu mahali zilipo. After we are gone, they can go after whatever they knew this one belonged to our fathers. Let us show them the ways which we followed. Let us show them the values which kept us doing whatever we've been doing up to the time we can no longer do what we've been doing.
Waonyeshe. It is very unfortunate kwamba kuna mali leo hii katika hazina ya serikali ambayo serikali imemiliki upya, ni ya Wakenya wenyewe. Walichukua loans, wakachanga pesa muda mrefu, wakanunua mashamba, wakanunua magari, wakanunua manyumba ambayo baada ya wao kufa leo hii jamii zao zinateseka na mali ya watu wa, ya baba yao ama mama yao imechukuliwa na serikali. Kwa sababu Isaka, wakati ulikuwa unachimba visima, haukumwonyesha Isaka. In our absence, our children are supposed and our spouses are supposed to locate where we dug our wells and repossess them back. Alipokuja kuvizibua hivyo visima, wakavifunika. Maandiko yanasema akaondoka akaenda kwenye bonde la Gerari, akachimba kisima cha kwanza. Wachungaji waliokuwa wanachunga kondoo huko, shughuli yao kuchunga kondoo ni kumaanisha kwamba kabla ya Isaka kuchimba kisima cha kwanza kule kikabubujika maji, walikuwaga kuna mahali wanapeleka kondoo wao wanakunywa. Walipochimba wafanyakazi wa Isaka kisima cha kwanza kikatoka maji, hawa jamaa wakaamka, wakaenda wakachukua hicho kisima, wakasema haya maji ni yetu, hii kisima ni chetu. Wafanyakazi wa Isaka hawakugombana nao, wakaondoka pale wakaenda upande mwingine wakachimba kingine, hawa jamaa wakaja hivyo hivyo mpaka wakati ambapo huyu wafanyakazi wa Isaka na Isaka mwenyewe walichimba kisima katika mstari ule wa 22. Hapo mahali hakuna yeyote alikuja kushindana wao, na walipokosa mshindani yoyote wakasema hapa ni Rehoboth, kwa sababu Mungu ametutengenezea nafasi, na katika nafasi hii mafanikio yatakuja. Akasema namna ile. Baada ya kutamka namna hiyo, nataka tuweze kujirudi sisi wote tulio hapa. Takuwa ninafundisha kuhusiana na jinsi ambavyo opposers, those who are opposing, kuna wale wanaopinga wanavyoharibu kanisa. Takuwa nafundisha hiyo leo na Jumapili ijayo, Mungu akinijalia, jinsi ambavyo kupinga pinga ovyo ovyo kuna haribu kanisa. Na ukiendelea kupinga pinga hivyo unaharibu hata jamii yako, unaharibu hata jina lako, unaharibu jumuiya mahali wewe upo. Hiyo chama wewe ni memba, utaharibu kwa kupinga pinga kila kitu. You are opposing everything. And sometimes you are opposing without thinking. Sometimes you are opposing something which will benefit you. In the absence of Abraham, opposers are rising. Wapingaji wanaamka. Wakati wameinuka, wanainuka na kusema hivi visima ni vyao. Lakini kuna kimoja ambacho Isaka hapati mshindani. Anakwenda anakunywa maji hayo na kutangaza majira ya mafanikio kwake yamefika. Patia Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Katika siku za Ibrahimu, Ibrahimu alikaa na watu ambao hawakushindana na yeye wakati ambapo alikuwa na mafanikio yake, lakini alipoondoka wale jamaa walikuwa wameficha wivu wao, walikuwa wameficha vita vyao, wakainuka kupigana na Ibrahim, na mali ya Ibrahimu wakati Ibrahimu alikuwa hayupo, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na wafanyakazi wengi na alikuwa na jeshi. Kumbuka hilo jeshi ndio alienda kupigana na wale wafalme wa Sodoma na Gomora na wafalme wengine walikuwa ngapi? 6. Akawapiga akawashinda na akachukua nyara, na kutokana na hizo nyara akatoa 10% ambayo ilikuwa ni fungu la 10 kwa Melkizedek ambaye ni mfano wa Kristo Yesu na kuhani mkuu. Alikuwa na jeshi, wasingemfanya chochote. Lakini alipoondoka hakujua wale watu ambao hawakumfanya chochote waligeuka adui kwa mwanawe Isaka. Na Isaka hakuwa na ndugu mwingine ambaye alizaliwa na mama yake nani? Sara. Alikuwa ni yeye peke yake. Ndio alitoka kwenye tumbo la Sara, mwana wa ahadi. Na tunapokaa katika maisha tunayokaa, nataka mfahamu, naomba kila mmoja uniangalie na usikilize hii. Kuna vitu mchungaji Josiah, ama kuna watu mchungaji Josiah ambao sasa hivi hawatapigana na jamii yako, but in your absence they will begin to fight. Some of them are your brothers. Some of them are normally our sisters. Sometimes are in-laws. Sometimes it is our mothers-in-laws. Sometimes they rise against your family. Some of them terrorize your family when you are still alive.
You begin to think, wakati hautakuwepo watafanyaje jamii yako? Ndio wanaing'oaga kwenye nyumba ambayo mmejenga kwa shida, wanamnyang'anya gari, wanamnyang'anya shamba, wanamwacha aanze kuteseka pamoja na watoto wako. Nisikize kwa makini, kama Ibrahimu, onyesha Isaka mahali visima vilipo. Waambie wanao, title deed ya hii nyumba tunakalia, title deed ya ile shamba liko pale sio Kimau, title deed ya ile shamba liko kule kule whatever kule wote, shamba lile ambalo liko Kitale, title deed hizo nimeziweka na benki. Chochote kikitokea nendeni kwenye benki, na hii nimeweka kipande chako hapo, nimeweka kipande cha huyu mwingine. Pelekeni hizi namba, watafungua safe na kuwapatia hizo document. Wakili fulani atakuja kuwasaidia, atakuja kuwasaidia namna ambavyo nimegawa urithi. Acha umepanga. Listen to me, I spoke about divine order. Bring order in your life now. It will take care of your future tomorrow. Kuna watu wamekaa hapa, wazazi wao walikuwa tajiri, lakini sasa wanaishi kama maskini kwa sababu visima havikujulikana vilichimbwa na vilipofukiwa Isaka hakuona. Put in order your house. Weka mali zako wazi. Watu wamekaa hapa, mali zao zinajulikana na rafiki zao waliosoma nao college, lakini mke wake ama mme hana habari. In the process you are not there, let your children know, because Isaac was never directed by a stranger. He went back where the wells were. Ni kumaanisha alijua, aliona, alifahamu wakati baba yake alikuwa bado yuko hai. There are enemies who are waiting for you to grow weak. There are enemies who are waiting for your exit, and they will fight your children. When Abraham died, he knew Isaac was safe in that community. But when he died, they started to go for the estate. Na hivyo ndivyo hivyo katika African community. Hata mko hapa, wengine mmekaa hapa. Shamba ambalo unalima kweli kabisa lilikuwa la kaka yako. Mlitupa mke wake nje. Nasema hii chini ya neema ya Mungu, rudisheni hilo shamba. Unaleta laana kwa watoto wako. Ili gari mnaendesha, sema mahali ulilitoa. Hii nyumba unachukuaga kodi, ilikuwa nyumba ya nani? Ati mnataka kusomesha watoto. Kwani mke wa marehemu yeye hana akili timamu kupokea rent na kusomesha watoto? Who made you the accountant and the treasurer of the property of a widow whose God is becoming the husband? Who made you the treasurer? Doesn't this wife has the right mind? Mimi saizi kufanya maisha yangu kuwa rahisi, property zangu zote naandikisha jina langu na la mke wangu. Mimi ni Mluhya Mtanzania, nimeoa Mkikuyu halisi. Tumekaa miaka 23. Leo Mungu akanichukua. Jamii yangu tulipangana mapema. Hakuna kaka yangu, ndugu yangu atakuja kuuliza kitu hapa. Kila kitu kwenye jina langu na yeye. Tumeteseka na kumwamini Mungu. I don't live with her in fear. I live with her. She was my choice then. She's my choice now. She will be my choice when I am not there. Oh, nikimwonyesha ataniua. Kwa nini wewe ulioa muuaji? Nani alikupea muuaji? Nani alikupea muuaji? Mwenyewe ulichukua. Hebu mwangalie jirani anayeingia na wasiwasi huyo, mwambie wewe jirani, tengeneza mambo ya nyumba yako. Mweleze bila kumwogopa, mwambie jirani, tengeneza mambo ya nyumba yako. Hatuhubiri peke yake, lakini pia tunaleta wosia kutoka hapa ili Pauline tuweze kulichukua ili neno kutoka kwenye makaratasi tuliweke kwenye mikono ya mtu alifanyishe kazi, ili neno lifanyike dhahiri katika maisha yako. When we are talking about disorderly brothers who destroy the church, when you have disorder in your life, when it comes to your financial life, your love life, your family life, your property life, listen to me, then the same shall be transferred in the church. Somebody say order. Hawa jamaa walimpiga, walichukua visima wakati Ibrahimu ameenda. Ni kwamba hivi Adui wanaoharibu wamekaa na sisi, wanangoja manifestation time. Ai, mi wasijidanganyi kwamba nyinyi wote mnanipenda. Kuna wale mnangoja msikie ka kitu, pasta ameonekana. Mimi sijaijua mna picha yangu, nitaiona kwa Facebook. Hiki ndicho kimutu. I know mnangoja, lakini utangoja sana. The Lord will vindicate my life. Usifikirie kila mtu anakupenda. No. Sio kila mtu anakupenda. Kuna watu wanangoja downfall yako. Kuna watu wanangoja wasikie kitu negative kukuhusu, wa amplify. Umefanya vitu vyote vizuri hivi, nobody is writing anything. Kwa TikTok, kwa Instagram, kwa Yejarele na kwa Facebook. Hawaandiki. Wewe ngoja ushikwe na vitu mbaya. Mbona hilo kanisa linakuwa mpaka siku ile mmoja atasema wanatoaga sacrifice. Ndio uone hapa washirika wanasema, hey, hata kuna venye pastor anatembeaga kumbe anakuwa ametoka Shakahola. Sijua nakaaga kama mtu wa Shakahola. That's the time you know people know what you don't know about yourself. Na wamekaa hapa, check with your neighbor, check with your neighbor. Muulize, are you the one? Msaliti wako amekaa na wewe hapo. Mgeukie muulize, are you the one? Hey, adui wa mali ya Ibrahimu walikuwaga na yeye. Ibrahimu hakuwa anawajua. Alipoondoka wakalipuka. Aya. Tupatie First Kings chapter, ni First Kings chapter number 2. First Kings chapter number 2. We are talking about opposers. They opposed who? They opposed Isaac. First Kings chapter number 2. Maandiko yanasemaje? Basi siku ya kufa kwake Daudi akakaribia, akamuhusia, akampatia wisdom, akampatia advice Sulemani mwanawe akasema. Daudi alijua anataka kufa, kwa maneno mengine alifahamu atakufa. Kwa hivyo akamwambia mwanawe, nataka kuweka hii wisdom katika mkono wako. Maandiko yanasemaje? Mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Aha, kwamba ulimwengu wote hii ndio njia watapitia. Watapitia hii njia. Maandiko yanasema basi uwe hodari, ujioneshe kuwa shujaa na hodari. Anamwambia now take heart, I charge you. Verse number 3, tusome kwa sauti wote kwa Kiswahili, twendeni. Uyashike mausia ya Bwana. Anaanzia hapo. Aanze kwa kushika nini? Ashike mausia, ashike wisdom, ashike advice ya Bwana. Inapatikana katika neno Bwana Mungu wako. Alafu uende katika njia zake. Maandiko yanaposema uende katika njia zake, sio kutembea, lakini uishi. Kwa sababu kila siku maisha yetu yako katika mwendo. Tulianza asubuhi, by jioni tutakuwa tumekamata mwendo wa siku nzima. Siku nzima itakuwa nyuma yetu. Kesho tunaanza mwendo mwingine saa 6 usiku na dakika 1 tunaanza mwendo mwingine. Kwa hivyo tuko mwendo, na anasema maisha yako ya kila siku yawe ya kiungu. Mche Mungu, mpende Mungu, tembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. In other words, David is giving the values to his son Solomon which have kept him while he was a king. And now that you are becoming a king, you need to be strong and hear what God says to you. Some of us, we can only hear what God says to us because right now we are struggling. But after God gives us money more than whatever we have, we'll stop coming to church. We'll stop coming to pray. We'll stop going to the fellowship. Listen to me. If you shall succeed, those who have gone before you, the success they attained, listen to me, they heard from the Lord and they obeyed God. Usikuje kupuuzia kuishi maisha ya kiungu. Neno la Mungu linasema hivi, katika njia zake uzishike sheria zake. Mungu ana sheria zake. Maisha ya wokovu sio maisha ya kiholela. Ziko sheria zinazotuchunga. Maandiko yanasema kwamba sisi tumekombolewa tokana na roho ya mauti ipatikanayo kulingana na kitabu cha Warumi, ipatikanayo katika sheria ya dhambi, lakini sheria ya roho wa uzima. Pana sheria ya roho wa dhambi, lakini pana sheria ya roho wa uzima ambayo imetuweka sisi huru tokana na dhambi na mauti. Iko sheria. Haujaokoka kuishi maisha ya kiholela. Ndio maana tunakuuliza, kwa nini ulikuwa unalewa? Pana sheria Zinazomchunga Mkristo. Na kama umeokoka, you are not free to live a careless life. We are brothers keeper. We will question your life. This life is not a freelance kind of a lifestyle. Hii ina sheria zake. Umeamua kuokoka na unataka baraka za Mungu, zinakuja wakati umekaa ndani ya sheria. Moja kati ya sheria, mpende Bwana Mungu wako zaidi kuliko vitu vyote. Uishi maisha matakatifu. But people, they don't want to be asked. Kwa nini ulikuwa unapigana na watu njiani? Usiniulize. Anasema, hey, na watu walikuwa wanasema wewe ni wa Deliverance Church. Kwani kanisa ni yako? Wewe, wewe. Wewe. Ziko sheria mwalimu zinazotutunza tukiwa hapa. Kuna vitu haupaswi kufanya. Unapaswa kuacha mara moja. Kwa kuwa sheria ya roho wa mauti imeshindwa na sheria ya dhambi ya roho na imeshindwa. Sheria ya roho wa dhambi na mauti imelemewa na kushindwa na sheria ya roho wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo sheria ipo, zishike sheria za Bwana, usizisahau. Sheria za Bwana zinasema nini kuhusiana na mahusiano? Zinasema nini kuhusiana na jamii? Zinasema nini kuhusiana na fedha? Inasema nini kuhusiana na maombi? Inasema nini kuhusiana na jinsi tunavyotangamana? Inasema nini kuhusiana na vile ambavyo tunapaswa kutafuta kazi? Inasema nini kutokana na vile ambavyo tunapaswa kuweza kutunza jamii? Ziko sheria za uzima zinapatikana katika neno la Mungu. Na yote ambaye amemkubali Yesu Kristo unapaswa kutembea katika hizo sheria. Na usikize kwa makini, hizo sheria sio katiba. We are not talking of the constitution here. We are talking about the word of life, Wangeshi, which keeps men and women who have received Jesus Christ as their personal savior. Can somebody say amen? Hebu tupatie hilo andiko, inasemaje? Na amri zake. Pia kuna amri zake na hukumu zake. Kwa maneno mengine, you break this, you shall suffer this. You don't do this, God doesn't do this. There is always a condition attached to every and any promise which God has given to us. Anasemaje? Na hukumu zake na shuhuda zake. Shuhuda zake ni vitu ambavyo umeshuhudia. Ambavyo umeshuhudia. Tunza hizo shuhuda. Last year ulikuwa unaumwa na kichwa, Yesu akakuponya. Baada ya madaktari kupatia dawa hazisaidii. Tunza huo ushuhuda. Huo ushuhuda utakusaidia wakati kansa, daktari ameona kansa, kwamba pana Yesu anayeponya. Naongea na watu wanaoelewa kitu kile ninachofundisha hapa. Tunza shuhuda hizo. Bwana alikunasua kutoka kwenye mtego wa adui. Huyu Yesu pia atakunasua kutoka wakati ambapo umezingirwa na adui. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, sawa sawa na neno lake, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Mafanikio, kila mmoja nisikize kwa makini, hapatikani katika anointing oil. Mafanikio hayapatikani kwa njia zingine. Msingi wake ni neno la Mungu, kutembea katika siri za neno la Mungu. Aha, hebu tupatie mstari unaofuata, mstari unaofuata, mstari unaofuata. Sikiza maneno ambayo sasa huyu bwana, huyu Daudi anataka kumwambia mwanawe, anataka kumwambia mwanawe. All this he has said, kila kitu ambacho ameongea, mstari wa 3 na wa 4, nataka twende wa 5, ameongea kuhusiana na values ambazo zimemkipia akiwa kijana, akiwa mfalme, mpaka sasa amezeeka, amemwachia mwanawe ufalme na sasa yuko tayari kufa. Anamwambia hivi ndio vitu mimi vimenitunza. Na niliwahi kuambia wanaume wenzangu mlio hapa na kina mama mlio katika nyumba hii, wale wote ambao tuko na jamii na tunalea, mnisikize kwa makini. Listen to me. Passing on your inheritance to your son or your daughter without passing on the values which made you to make them the estate you have, which you are about to give to them. Giving that estate minus the value is disastrous. Before you rot in the grave, watakuwa wameuza hiyo mali na mwezi mmoja, na wewe kugharimu miaka 50 tangu uzaliwe, ukiwa kwa umri wao haukuwa na kitu. Umeng'ang'ana, umechukua loans, umefanya overtime, sehemu zingine ulipigana na watu, sehemu zingine uliliwa na baridi, sehemu zingine ulingoja, na wengine hata zile mali wako nazo walihongana. You went that far. But listen to me. You pass You are estate in the hands of your son without passing the values which made you to acquire whatever you are acquiring, it to be disastrous in their hands because they don't know what kept you going, what made you to do what you're doing. Probably you lived a life of saving. If you don't teach your son and your daughter to begin to save now, what you have saved and kept for them, they will destroy it within a month. He is passing the values which kept him. Verse number 5. Take us to verse number 5. Verse number 5. Ikifika hapo sasa anamwambia maneno haya na zaidi ya hayo, na zaidi ya hayo, unajua alivyotenda Yoabu. Huyu ni Joabu mwana wa Seruya. Tusome pamoja, ndio mimi nikikosea tukosee tukiwa wengi. Yaani alivyowatendea majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, sio Getheri, mwana wa Yetheri, ambao aliwaua. Nisikize kwa makini. Anamwambia mwanawe, saizi Sulemani anachukua uongozi, anakalia kiti na huyu bwana anataka kufariki. Daudi anajua muda wake wa kufa umefika. Amempatia mwanawe kwanza wosia, alafu ya pili amempatia values, verse number 3 and 4. Alafu kutoka pale sasa anamwambia watu wa kujihadhari nao. Kuna watu wewe umekaa na wao unajua waliua. Kuna watu wewe unajua ndio washukiwa waliomuua baba yako. Pana watu ambao unajua hawa ndio wanahusika na wizi uliotendeka katika boma yetu. Pana watu ambao wamewahi kukuhini, wamekunyima kilichokuwa halali kwako. Pana watu waliokupokonya mali yako, haikuwa eka 5, zilikuwa eka 15, wakachukua 10, wakakutisha, ukifuata tutakuua. Bado ni majirani kwako, wanao wanawaonaga tu. Waambie wanao maswala ya Yoabu ni muuaji, so that in your absence they should not go closer to him. The reason as to why he has not killed you is because he fears you. In your absence, they will come after your daughters. Tell your son, there are people in your life, you should tell them, fulani alinikopa akakataa kulipa, fulani si mwaminifu, fulani tuliingia naye deal akanirusha. Waambie wanao, fulani alitaka kumbaka dada yenu, msimkaribishe kwenye chakula hapa, fulani hawezi kuaminika, fulani aliiba mali yetu, fulani alichukua fedha kinyume na matarajio yetu, fulani alikula bonus zangu, amesaini kule, amechukua kila kitu. Nilipomwendea alinitisha akiwa na goons kwamba the day nitarudi tena huko hatanipiga. Mimi sio mpole, lakini namuogopa. Nitakapokufa mwanangu, jihadhari na fulani. Yoab ni muuaji. Let your children know dangerous people in your life. There are people who cannot do anything to you because they know you are a mighty man. They fear you now. But in your absence, in the absence of your wife, they will take everything. There are people here, as I speak this, I've heard stories from some of the members of this church. There's some of the members of this church who the parents used to be wealthy. But parents kept brothers and sisters who were Joab, who could not be trusted with their children. In the absence of their father and their mother, these girls, these boys, they live like paupers. It's like they've never tasted any wealth. You need to tell your children, so and so cannot be trusted. He killed the neighbor. He can kill you. Yeye ndiye alisogeza makonge nilipokwenda. Alama hii ni ya panga mwanangu. Nilikatwa na huyu mtu wanamsalimu kila asubuhi. Don't bring him closer to what you have for yourself and your family. Fulani alijaribu kuniroga, jina la Bwana likanitetea. Usikubali watoto wako kutembea huko. Funga mbuzi zako kwenye shamba lako, usiwaachilie kula kila mahali. Fulani aliniibia mbuzi 15. Nilipojaribu kuzifuata, fulani akaninyamazisha. Alichukua watu wakanifuata na marungu.
Wakati nitakuwa sipo, haaminiki. He is not true to himself. Tell your children, people who have hurted you before you go. Otherwise, the same pattern, my brother, will repeat itself. And your children don't deserve to go through what you've gone through. Tell your children. Tell your children about your brothers. Some of our brothers are killers and murderers. Tell them not to go there for Christmas. You know, they cannot be trusted. You know. Some of your sisters go to the witches. They threaten to kill your children before they were born. Please, before you leave, tell your children, don't visit her. Tell them why. I'm teaching you some of the things which will shape your life. The opposers are arising. You remember one day Pastor Kokonyo taught us this. God has raised me to teach you the whole counsel of God, the counsel which will keep your life going until you see Christ. Mnanielewa? Anasema Yoabu alifanya mauaji, ambia jihadhari na yeye. Alafu anaendelea anasemaje? Anasema amba aliwaua, kuna watu aliua. Kwa hivyo huyu mtu ni muuaji na kumwaga damu wakati wa amani, akilipiza kisasi cha vita. Pia huyu mtu ni mwagaji wa damu wakati ambapo hakuna sababu yote ya kumwaga damu. Huyu bwana anamwagaga damu. Daudi anamwambia Sulemani, mimi nakuachia ufalme ambao nimekuwa na Yoabu kama kamanda wa majeshi yangu, lakini huyu mtu ni muuaji, jihadhari na yeye. Don't make peace with him. Alafu anamwambia mshipi akautia damu ya vita uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa maneno mengine, mwanangu, Yoabu aliwaua watu kwa upanga. Huo upanga hajatupa, aliurudisha kwenye ala yake, bado una damu, akiwa anatangaza wakati wowote anaweza kumwaga damu nyingine. Damu hiyo iko kwenye ala mahali upanga unakaa, na pia matone ya damu bado yako kwenye viatu ambavyo huwa anakwenda kufanya navyo uhalifu. His mind has never changed. I am leaving the palace, but I know people whom have served me. Be careful about so and so. Na hata leo nikaamua kwamba sasa na step down kutoka katika huduma hii, kwamba siendelei kuwa mchungaji hapa, na mchungaji mwingine anainuliwa. Nitahakikisha wachungaji wote nimeserve na wote nimewapanda waondoke hapa, watamsumbua huyo mchungaji. Nyinyi viongozi wote nimeserve na nyinyi akina Mama Sifa, nyinyi wote home, mkuje kama members, mko mnakaa huko nyuma, kwa sababu nikiwaacha mtasumbua. Mimi nawajua baadhi yenu, story nyingi na hakuna kitu unafanya. Wacha kuangalia chini, tuangaliane viongozi. Bwana sifiwe sana. Nasema tena Bwana sifiwe. Sitaki kumwachia mchungaji atakayekuja shida ambazo mimi zimenisumbua. Nilikuita mikutano, you never came. Sitaki kumwachia mchungaji atakayekuja shida zako. I don't leave you, we are going together. Na nitamwambia huyu usiwahi mpa uongozi. Huyu ni story nyingi, lakini anaweza kuzunguka akakumaliza. Kwambia fulani ni mjanja, chunga usifanye mazungumzo na yeye ya ndani. Fulani usimwonyeshe vitabu vya fedha vya hili kanisa, atakumaliza asubuhi. Fulani kaa mbali na yeye, haaminiki. Tulimpa sadaka apeleke benki, akafanya nazo biashara na hajawahi rudisha mpaka leo. Fulani alikula pesa ya matanga, msimlete karibu na hela ya waliao. Fulani alidhulumu fulani nyumba yake, msimlete katika ofisi za kanisa, atatoa fake title deed na kuchukua mali ya kanisa. I will tell that pastor about some of you. Fulani usimpe uongozi, ni mchelewaji, hatawahi kusaidia. Fulani usiwahi mleta karibu na miradi, alipagi hata fungu la 10, ni pesa ya mradi atatoa. Nitaacha ripoti yenu, wacha kuangalia chini, look at me. Nitaacha ripoti yenu. Nitaacha ripoti ya wachungaji watasema, oh, una itabidi nimwachilie aende huyu Anderson na huyu itabidi niwapande, huyu na huyu itabidi niwapande. Kiroho nampanda asubuhi, maana atasumbua huyu mchungaji na sheng. Sisi ni wa Jericho, sisi ni wa Jericho na wa Yerusalemu ni akina nani? We tunapanda asubuhi na mke wako mnaenda. Mimi na rusi wangu tunaenda. Mama mbao tutamwacha hapa.
Gashon na huyu mke wake tunawapanda huko Accra, Ghana ama Kumasi, mwende mkae huko. Tunawapanda huko. Huyu ndio asubuhi kabisa tunamfungulia Bible school aendelee kufundisha na mke wake Mary, hawa ni walimu na administrator. Huyu Josiah hatujui mambo yake, lakini we will make sure you've left. Tutahakikisha hata wewe tumekupanda, hata kama ni suti ya red tutakununulia. You must go and your wife. Katei tutamnunulia Biblia jioni na the following day tumempanda na Monica. I must create a platform for the son who is coming to serve without intimidation. Joab must go. And some of the people who have served with me, I have to release them. Ili yule anayekuja aweke maono yake in place. Na hawa wachungaji nimeserve nao waende waweke maono yao. Nakwambia kwa nini? Wakikutana, nikiwaacha hapa, wakikutana kwenye mkutano wanasema kila wakati itakuwa Pastor Kokonyo hakuwa anafanya hivyo. Na nimeenda. Sasa wataanza kusuma. Sasa mnaelewa kwa nini tukipanda kanisa situmi viongozi ati wenenda na John. Mtaenda kumsumbua. When I plant you, I'll plant you with your wife. I'm not giving you Osiro. Osiro atakusumbua asubuhi. Hii maombi anaombaga hii. Utakuta huko kwenye kanisa na mna congregation mbili. Akianza kutingisha kichwa namna hii, wakati ameshika moto, kanisa itapasuliwa. Ndio huyu tunampandia kwake, anakaa huko. Alafu huyo mwanangu sasa nakaa naye chini, nampatia summary yenu. Mama Sifa ni Mora ndio kabisa. Pointi 5. Nani hapa? Kila mtu nawaambia jihadhari na huyu, jihadhari na huyu. Unaweza kutembea na huyu. Fulani aliniumiza. Fulani wakati kwa tunachanga pesa ya kujenga Toto Center alisema tunasumbua kanisa. Tamwambia jihadhari na huyu, usimlete karibu na mahali mipango inapangiwa. Fulani tukitangaza ni kula anafika asubuhi. Tukitangaza ni ibada anafika saa zile niko karibu kumaliza. Jihadhari na huyo. Fulani haaminiki na wanawake. Hata akiwa na mgonjwa anakimbiza hospitalini, by the time mgonjwa anaongezewa drip ameshampiga majira. Ukipona sis, eh? Ukipona Si unajua sijakulipisha fare. Naongeaga mpaka na maiti, unaweza fufuka tumalizane alafu uendelee na wewe. Shindwe kabisa. I'll say it. Tasema. Alafu nitamwambia fulani usimfanye kiongozi, anapigaga mke wake sana, atakupiga. Okay, naongea hivi vitu mnacheka. But one day you remember me. Mtanikumbuka. Give us the next verse. Mstari unaofuata, mstari wa 6. Mstari wa 6 unasemaje? Hebu tusome pamoja. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushukia ahera kwa amani. Kwa maneno mengine, usingoje azeeke, malizana na yeye. Tumia hekima ambayo umepata, hakikisha pumzi imeisha. Ndivyo hivyo anamwambia, mimi sikumuua kwa sababu alinisaidia kupigana na watu fulani, lakini kwa haya mambo simwamini. Kwa hivyo mimi napoondoka, mwanangu, kuna hekima Mungu amekupa, itumie hiyo hekima, usingoje azeeke. Ndio anasema usingoje mvi, usingoje hiyo gray hair itokee, malizana naye, tumia hekima yako. Baba anamwambia mwana. Mstari unaofuata unasemaje? Naomba kila mmoja unisikilize. I'm laying a foundation of something which needs to help you and me. Lakini tusome kwa haraka. Lakini uwafanyie wema wana wa Barzilai Mgileadi, wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalom ndugu yako. Absalom alikuwa ni mwana wa Daudi ambaye alitaka kupindua serikali ya Daudi. Na wakati Daudi alipashwa habari kwamba nani huyu Absalom anakuja na amechukua baadhi ya makamanda wa jeshi lako akawapeleka nje ya mji, Tayari amesha kuandaa kuja kukuvamia katika kasri za kifalme. Kwa hivyo ninaomba utoroke haraka kabla hajafika. Ndipo Daudi akatoka katika jengo lake la kifalme akatorokea katika milima. Alipokuwa katika hiyo milima amejificha, ndio pana huyu mtu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Barzilai. Barzilai alikuja na familia yake, wakajiunga na Daudi na akamfadhili Daudi. Daudi amezeeka sasa na ametoka katika utawala, amemwachia Selemani mwanawe, anamwambia miongoni mwa watu wabaya ni fulani na fulani, jadhari nao. Lakini pia katika enzi yangu palikuwepo na watu wazuri, pana huyu Mgileadi walionihifadhi wakati wa dhiki, wakati ambapo ndugu yako wa mama yule mwingine aliyeitwa Absalom, kwa sasa tayari alikuwa amekufa, alipokuja kuchukua maisha yangu ili aweze kutawala, huyu na jamii yake walinihifadhi. Watendee wema. Mwambia waite katika meza yako ule pamoja nao. Kwa maneno mengine, what you enjoy, oh, let make them to enjoy it. Whatever you are eating, eat together with them. Whatever you are putting on, put on together with them. In other words, whatever I'm leaving behind for you, eat together with those people. Listen to me. We have bad people around us, but again we have good people. Never forget people who made something good for you when you are struggling. Never forget people brought you to Nairobi. Never brought people pay school fees for you. Never, never forget people who supported you in the time when you needed help. Usiwasahau. In your exit, tell your son, nani alimlipia school fees akapata hiyo masters. Tell them. Tell them. Tell them. Wacha tu kulingalinga wakati wa graduation. Wewe unajua sio ulilipa. Tell them it is your uncle. Tell them it is your auntie. Tell them it is your cousin who works in Saudi Arabia, who have been sending this money for you to be educated. Kuna cousin anamsomesha mwanao. Tafadhali kuwa wazi. Mwambie mwanao, huyu cousin yako huyu unaona analima hilo shamba. Huyu unaona amezeeka. Huyu alikuwa anafanya na railways wakati ulikuwa unafanya degree yako ya pili. Pesa alipata kwa railways na loan za railways ndio alikusomesha nazo wakati huo mimi sikuwa na kazi, nilikuwa nalima. Mwambie mwanao una wajibu wa kumtendea wema. Ukiwaona watoto wakikula na wao, endesha gari pamoja na wao, waite mahali ulipo, eat good things together with them. We have bad people around us, my brother, but we have good people around us. Let your children know that. If you believe in what I've just said, say amen. I say, can somebody say amen?